Mtazamaji, Marekani imeweza kupeleka Rais William Samoei Ruto pamoja na utawala wake wa Kenya Kwanza mahakamani kwa kile ambacho ameweza kusema kwamba ameanza kuwatoza tax, yaani ameweza kuanza kuwatoza ushuru. Sasa unajua, nashangaa Marekani inachukua Rais William Samoei Ruto mahakamani na wao ndio walikuwa mstari wa mbele kuweza kumpigia ubatu aweze kuchukua uongozi wa taifa la Kenya. Kabla hata Martha Koome kuweza kuamua ni nani ndio mshindi, washaambia wale watu ambao wanaishi Kisumu, wanaishi maeneo mengine hapa nchini waweze kuhama waelekee Nairobi. Kumaanisha kwamba waliweza kuunga William Samoei Ruto mkono aweze kuchukua uongozi. Kimeanza kuwaramba. Karibu niweze kukupasha mtazamaji wangu bila ya kuweza kuficha chochote. Nataka niweze kukuchorea taswira uweze kuelewa jinsi ambavyo mambo yalivyo. Tafadhali nakuomba kama wewe ni mgeni mara ya kwanza kabisa kuweza kuona kituo kama hichi, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription mtazamaji wangu, alafu uweze kuturn notification bell, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi, na kumbuka kwamba tunasema kwamba ni road to 40,000 subscribers, alafu tunaendelea kusonga kwenda mbele. Ukishafanya hiyo mtazamaji wangu, like video, alafu unaweza ukaishia kuelekea kwa watu wengi ili waweze kujua kila ambacho kinaendelea, jinsi ambavyo William Samoei Ruto ameweza kuchukuliwa mahakamani kwa kile ambacho kinasemekana kwamba ameweza kuwekea sheria mpya. US Embassy's Kenyan staff threaten to sue over new policy. Unajua tayari, unajua kipindi ambapo wanasema eti kwamba umetishia kuchukua serikali mahakamani, hiyo ni kitu ambacho kimekuwa well scripted, kimepangwa, wameongea tayari, sasa ni mahakamani direct kwa sababu ya sheria mpya ambazo zimeweza kutolewa na utawala wa Bwana Ruto. Je, ni sheria gani hizi? Sikiliza. A legal battle is brewing at the United States Embassy in Nairobi following a policy change that is likely to see Kenyan staff have a mandatory taxes deducted directly from their salaries. Bwana Zakayo mtoza ushuru. Unajua, acha nikwambie, wale wafanyakazi ambao wanafanya wa Kenyan Embassy ambayo inapatikana upande wa inaitwa Gilgil. Gilgil. Kuna time nilifika huko, lakini shughuli nilienda shughuli kidogo hivi. Gilgil upande wa Nairobi. Unasikia wameanza kulalamika eti kwamba Bwana Zakayo ameweza kuwekea ushuru mpya, anataka kuwatoza. Na unajua wale watu wanalipwa in terms of dollars, wanalipwa na serikali ya Marekani, kumaanisha kuna tax ambayo imeweza kuondolewa wao kama sasa wao wameajiriwa kama wafanyakazi wa Marekani, sio wafanyakazi wa Kenya. Wameajiriwa kama wafanyakazi wa Marekani, lakini wanafanya kazi katika embassy ya Kenya. Na kipindi ambapo wanafanya katika embassy ya Kenya, taxes zao zinakuwa deducted kule upande mwingine, kama sijaweza kukosea, kwa sababu mishahara yao inalipwa na serikali ya United States of America, na lazima kama wewe uweze kulipa ushuru katika taifa ambalo unafanyia kazi. Sasa wameweza kutishia kuelekea mahakamani baada ya Zakayo na yeye kuweza kutaka kuwatoza ushuru mara ya pili. Sikiliza. Until recently, the local source, the staff did not have pay as you earn tax deducted from their pay slips, as remittance of taxes was considered an individual's responsibility. Yule ambaye aliweza kuhojiwa akaweza kusema kwamba each employee could work out a payment plan. A source who spoke on condition of anonymity for fear of reprisals told the nation. Recently, Kenyans working with the embassy were asked to submit their Kenya Revenue Authority KRA PIN to a board. Some of them termed a third party. The staff interpret this as a way of making tax payment mandatory. Nasikia siku za hivi karibuni waliweza kuagizwa kila mmoja aweze kuwasilisha PIN number. Nadhani kwamba unaelewa kipindi ambapo nazungumzia PIN number. PIN number ni KRA yenye inaonyesha kwamba unalipa ushuru.
Ile PIN number as long as imewekwa kwa computer, be sure lazima utalipa tax whether you like it or not. Sasa hiyo ndio waliweza kuombwa, kitu ambacho wameweza kusema kwamba sasa ni mahakamani direct, kwa sababu bwana Zakayo anataka kuraid mishahara yao. Some of the workers have contracted a law firm, Com Advocates, which has written to the embassy headed by Ambassador Meg Whitman demanding that it resides the policy or face legal actions. Sasa Wakenya hawa wameenda wametafuta wanasheria ambao ni wa kizungu wa Marekani ambao wanaitwa Com Advocates. Wameweza kuandikia kwanza yule ambaye anaitwa Meg Whitman ambaye ni ambassador kuja hapa nchini, waweze kumuuliza mbona wanatozwa ushuru. Let me tell you, Meg Whitman hawezi akafanya chochote kwa sababu Meg Whitman ni mtu wa karibu, ni yani ako mfukoni mwa Zakayo. Sijuzi wakati baba alikuwa anasema kwamba lazima server zifunguliwe, so ulisikia Meg Whitman akisema eti kwamba uchaguzi ulikuwa the free and fairest, as if sisi tuliweza kuambia watu wa Marekani wakuje wachungulie uchaguzi wetu jinsi ambavyo ulikuwa unaandaliwa. Meweza kuona. So advocates hawa, ukipenda mawakili hawa, wameweza kuandika barua kuelekea kwa Meg Whitman aweze kuwaeleza mbona wanatozwa tax kipindi ambapo taifa la Marekani ndilo linawalipa na kipindi ambapo linawalipa bishua na huko tena wanatozwa taxes. Nikiweza kumnukuu hawa maadvocates waliweza kusema kwamba you recently published a post stroke agency policy changing the local employment staff individual tax obligation and notifying them of your decision to pass that responsibility to undisclosed third party. The law firm wrote in a September 14th letter addressed to the embassy's senior advisor and management officer. Your mandatory instructions to the local employed staff to submit their KRA PIN to undisclosed third party violates the express provision of the Data Protection Act applicable to Kenya. Hawa ni mawakili, kwa lugha nyingine utaweza kuwaita advocates, waliweza kuandika barua mnamo tarehe 14 Septemba kuelekea kwa afisi ya Meg Whitman wakiwa wanauliza waweze kuelezewa kinagaubaga mbona wafanyakazi ambao ni wa Marekani kutoka nchini Kenya wameweza kuitishwa KRA PIN. Wameweza kusema kwamba KRA PIN sometimes hiyo kitu inabeba vitu ambavyo ni confidential, na mahala ambapo waliweza kuambiwa waweze kuwasilisha KRA PIN hiyo hawajaweza kuamini shirika hilo. Na kuambia sasa bwana Zakayo anatafuta taxes mpaka upande wa United States of America Embassy Kenya. By the way, hata hizi taxes zingine zenye wanakusanya hapa nchini Kenya sioni umuhimu wake, kwa sababu wanakusanya housing levy, pay as you earn, then from there unawapata ndio wale Marekani, ndio wale Colombia, ndio wale United Kingdom, wanaenda kujivinjari, wanatumia pesa za Mkenya. Surely. Sasa haja gani basi walazimishe Mkenya alipe, alafu badala ya kuweza kufanyia maendeleo zile pesa ambazo wamekwisha kusanya kutoka kwa Wakenya zinaenda kutumika vibaya. Mara ndio unasikia wameweza kutoa mawaziri hapa nchini, wameenda kule kwenda kutembea. Alafu ndio unaona tena wameanza kitaramba hao wafanyakazi wa Marekani. Najua Marekani ndio ilikuwa mbeleni kuweza kumtaka William Samoei Ruto aweze kuchukua uongozi. Sasa basi wache kiwarambe. The embassy in an email response to queries from the nation stated that it is only complying with Kenyan laws. It also denied any discriminatory decision. Unasikia Marekani wanasema ati kwamba wao wanataka kufuata sheria za taifa la Kenya, sheria za kuweza kuomba PIN numbers, sheria za kuweza kuomba KRA ili waweze kutozwa tax. Unasikia? Enyewe sasa watakosaje kufuata sheria kipindi wao ndio waliweza kumweka William Samoei Ruto mamlakani? Wao ndio walikuwa wanampigia ubatu. Alafu unataka wao wasifuate sheria kivipi? The US Embassy values all of its staff members and takes employee concerns seriously.
As an employer in Kenya, the US Embassy abides by all applicable local labor laws, wrote an embassy spokesperson. Insider said that some categories of Kenyan employees serving other diplomatic missions do not have that mandatory deduction. Yani hawa wakaweza kusema hivi, hawa sasa wafanyakazi wa United States of America Embassy Nairobi Giggle wakaweza kusema mfano chukua wale wafanyakazi wa Kenya ambao wana ama wale wafanyakazi ambao wameweza kukua hired na embassy ya Kenya upande tuseme for example ni Marekani, wao hawatozwi ushuru mara mbili. Kipindi ambapo embassy ya Kenya iko kule Marekani, ni Kenya inalipa yule mtu ambaye anafanya kazi katika embassy ya Kenya Marekani. Hawatozwi ushuru mara mbili. Na ndio hiyo wanasema aje, kipindi ambapo sisi tunalipa na Marekani, mbona tena sasa mwanze kusema kwamba tukatwe ushuru mara mbili, Marekani tukate na Kenya tukate? Wakaweza kusema kwamba Kenya, mfanyakazi wa Kenya mwenye anafanya embassy ya Marekani ya Kenya Marekani halipi ushuru mara mbili, analipa mara moja. Sijui kama unanielewa kitu ambacho nimejaribu kukieleza hapo hivyo. The letter, which was signed by Mr. Fred Oundo, stated that if the embassy did not reply within 5 days explaining how it would handle the complaints, a lawsuit will follow. The firm also said it will escalate the matter to the U.S. Department of Labor, U.S. Department of State, Kenya's Foreign Affairs Ministry, International Labour Organization and the Central Organization of Trade Unions. COTU naye waachane nayo, waweze kuondoa kwanza COTU hapo Central Organization of Trade Union, kwa sababu COTU ni mtu mwenye ameweza kuingia kwa kitanda naye Bwana William Samoei Ruto, so lazima aweze kujaribu kutetea Bwana William Samoei Ruto. So tuseme hapa hivi US Department of Labor na US Department of State, hiyo ndio itaweza kuwasaidia, lakini yenye nasema eti Kenyan Foreign Affairs Ministry, hiyo iwezi. Hiyo watasema wacha wakusanye ushuru wachangie katika ukuaji wa taifa la Kenya. Anyway, wazo lako linipe mtazamaji wangu katika ili swala ambalo limeweza kuchipuka kwamba wafanyakazi wa embassy wameweza kuitishwa KRA PIN ya kuweza kulipa taxes za hapa nchini, kipindi ambapo wanalipa tax na kwa taifa ambalo limeweza kuajiri taifa la Marekani, tena wanataka kutolewa tax hapa nchini. Nakumbuka kwamba wao wanalipa in terms of dollars. So Bwana William Samoei Ruto anataka kushambulia kale kamshahara kao ambako wanapata, alafu aweze kukamega kidogo wapate pesa ya kwenda kuogelea kule ng'ambo. Toa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle, Eagle Tai Ezra. Cheza mbali.